Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo ningependa kuelezea moja katika jambo ama funzo lilokuwa kubwa ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kuhusiana na masala ya dua. Kila siku tunaomba dua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna mengi ambayo tumejifunza kuhusiana na suala hili la dua, lakini leo hili ni jambo ambalo lilokuwa kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafunza masahaba zake radhiallahu anhum, na hili tunalikuta katika riwaya ambayo ilikuwa imesimuliwa na Imam Muslim na Ahmad na Al-Bazzar, wakati Sa'd ibn Waqas radhiallahu anhu, ambaye alikuwa mmoja katika vipenzi vya masahaba radhiallahu anhu na mmoja katika wanafamilia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoelezea, aliposema ya kwamba wakati wa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, maana yake ya kwamba wakati wa khilafa ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, alipokuwa akielekea msikitini alikuwa amemuona Uthman radhiallahu anhu. Kwa hiyo Uthman radhiallahu anhu alikuwepo ndani ya msikiti amekaa, na baada ya hapo Saad alipomuona Uthman radhiallahu anhu amekaa ndani ya msikiti akawa anamuelekea Uthman radhiallahu anhu. Anasema Uthman alikuwa ananiangalia kabisa na macho yake yako wazi kabisa, si kwamba alikuwa ni mtu ambaye mwenye kuangalia sehemu nyingine ama kushughulika na jambo jingine ikawa hanioni, bali alikuwa ni mtu ambaye ananiangalia, ananiona wakati mimi ninaelekea kwake. Anasema ya kwamba nilipofika karibu na Uthman radhiallahu anhu, Saad anaeleza mambo haya, anasema nikamtolea salam Uthman radhiallahu anhu, akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini la kushangaza Uthman radhiallahu anhu hakuitikia ile salamu. Alipokuwa hajaitikia, Saad ikawa suala hili limemstaajabisha mno. Kwa nini namtolea salamu ndugu yangu katika Uislamu na yeye hakuniitikia salamu yangu hii? Basi likawa ni suala ambalo lililokuwa limemstaajabisha na wakati huo huo limemkerehesha katika moyo wake. Baada ya hapo Saad radhiallahu anhu akamwelekea Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Umar ibn Khattab ndio alikuwa khalifa wakati ule. Saad radhiallahu anhu alipofika kwa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akamuuliza, je, kuna jambo jipya ambalo limekuja katika Uislamu ya Amir al-Mu'minin? Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akamwambia Saad ya kwamba hamna jambo ambalo lilokuwa kubwa lililokuwa jipya limekuja katika Uislamu. Kwa nini ya Saad? Anasema leo nimekutana na Uthman radhiallahu anhu katika msikiti na nikamtolea salam, lakini hakuniitikia. Hili suala nikadhani labda kuna jambo jipya limekuja katika Uislamu na mimi ningependa kulijua ama ningependa kujifunza kutoka nalo, na likamfanya Uthman radhiallahu anhu asiwe mwenye kuitikia salamu niliyokuwa nimempatia. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akasema hapana, kwani hakika ya Uislamu umetufunza sisi kuwa kuitikia salamu pindi ambapo ndugu zetu wanapokuwa wanatutolea salamu. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu wakati huo huo akaagiza Uthman radhiallahu anhu aitwe. Uthman radhiallahu anhu alipofika mbele ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu na Saad, akamuuliza, kwa nini ulipotolewa salamu na ndugu yetu Saad hukuitikia? Akasema hapana, mimi sikumbuki jambo hilo kutokea wakati ambapo nipo msikitini. Saad radhiallahu anhu akamwambia, nilikuwa mbele yako, nimekuja mbele yako na wewe ulikuwa ukiniangalia na nikatoa salamu mbele yako. Uthman anasema hamna, sikumbuki jambo hilo kunitokea mimi, na laiti lingekuwa ni jambo ambalo ninalikumbuka na kulitambua katika akili yangu, basi nisingelifanya hivyo. Wakawa ni wenye kubishana. Anasema Saad, mpaka ikafika wakati nikaapa na yeye akaapa. Saad baada ya hapo akasema ya kwamba nikaanza kumuelezea Uthman kuhusiana na uhalisia wa sehemu ambayo alikuwepo, kwa maana ya kwamba alikuwa akimuelezea akasema, akamwambia kwamba mimi nimefika wakati huo, wewe umekaa hapa, na baada ya hapo nikakutolea salamu. Kule ambapo alipokuwa, vile ambavyo alivyokuwa anamuelezea, ikawa sasa Uthman radhiallahu anhu anavuta ile picha na kuona kweli huyu atakuwa ameniona na huyu itakuwa amekuja. Akawa anaanza kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, kuomba msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa lile ambalo alikwisha kulifanya ama lile kosa ambalo alikwisha kulifanya kwa ndugu yake Muislamu ambaye ni Saad radhiallahu anhu. Uthman radhiallahu anhu alipoomba msamaha akaelezea akasema, kwani hakika itakuwa wakati huo nilikuwa katika kufikiria dua miongoni mwa dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anifunza, na kila ninapoifikiria hii dua katika maisha yangu, basi huwa inaniteka akili yangu na kunifanya kwamba nisitambue ama nisiwe mwenye kutambua sehemu ambapo niliyopo, kwa maana ya kwamba inanichukua akili yangu na pia fikra yangu inakuwa haipo hapo kabisa. Kwa hiyo mtu anaweza kupita mbele yangu ama kunisemeza na nisiweze kumuitikia huyo mtu katika hali moja ama nyingine. Saad radhiallahu anhu akasema, kwani hakika naitambua hiyo dua. Kabla Uthman radhiallahu anhu kuielezea dua yenyewe ni ipi, akasema hiyo dua Itakuwa ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza. Saad radhiallahu anhu akasema, nakumbuka wakati mmoja tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, je, nikufundisheni ama kukuelezeni dua ambayo mtakayoomba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Dua hiyo itakuwa ni sababu ya nyie kuondoshewa ugumu wa maisha katika maisha yenu ama dhiki, na pia itakuwa sababu ya kujibiwa dua zenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo, Saad radhiallahu anhu anazungumza, anasema mara akaingia mmoja katika mabedouin. Walipoingia katika hao mabedouin wakaanza kumzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawajibu mpaka ikafikia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akasahau kutueleza suala hili la dua. Lakini Saad akasema tulikuwa tukiona aibu, nilikuwa nikiona aibu kumkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba umesahau kutueleza ama kutufunza hiyo dua ambayo ulikuwa umepangilia kutufunza katika maisha yetu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka akawa ni mwenye kwenda. Saad anasema nikawa ni mwenye kumfuata nyuma yake, nikamfuata hali ya kwamba na matarajio ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ataniona. Anasema mpaka alipofika karibia na mlango wa nyumba yake, nikapiga mguu wangu chini kwa kumpa hisia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba niko nyuma yako ama pembeni yako, kwamba kuna kitu nahitaji kutoka kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogeuka akasema, akauliza kwamba je, wewe ni Abu Ishaq? Abu Ishaq maana yake ni Saad. Saad radhiallahu anhu akasema naam ya Rasulullah. Akasema ya Rasulullah, tulipokuwa tumekaa pamoja ulisema utatufunza jambo ama dua iliyokuwa kubwa kiasi kwamba ina ujira uliokuwa mkubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya hapo Bedouin alipoingia ikawa wewe umeghafilika na kuanza baada ya kuwa unamjibu masuala yake aina mbalimbali ukaondoka bila kutueleza dua yenyewe ni ipi ambayo itakuwa sababu sisi kupata ujira mkubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, hiyo ni dua ambayo ilikuwa imeombwa na Dhannun ambaye ni Nabii Yunus alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an anasema, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na Dhannun alipoondoka hali ameghadhibika na akadhani ya kwamba hatutakuwa na uwezo juu yake, basi aliita katika kiza ama katika giza, hapana mola isipokuwa wewe ya Rabb, subhanaka, umetakasika ya Rabb, hakika ya mimi nilikuwa miongoni mwa wenye kujidhulumu, inni kuntu min adh-dhalimin. Anasema hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ndo dua ambayo pindi ambapo Muislamu atakapokuwa ameomba dua nyingine kwa kutumia dua hii, basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu dua yake hiyo. Na haya ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa, pindi ambapo aliposema fa innahum lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qat illa istajaba Allahu lah. Anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kwa hakika hakuna Muislamu, hakuna mu'min ambaye atakayeomba yeyote anayeomba chochote kwa hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humuitikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza jambo lililokuwa kubwa kabisa. Hapa kuna mambo mengi ya kujifunza ndani yake. Ndiyo, kuna njia za kuomba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ambazo husababisha dua zetu kukubalika ama kuwa karibu kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hili ni jambo ambalo ni kubwa na ni pekee. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelieleza hili kwa masahaba radhiallahu anhu kulitumia katika maisha yao, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyotufunza ndani ya Quran kupitia katika kisa cha Nabii Yunus alayhi salam. Hapa kuna mambo mengi ya kujifunza ndani yake. La kwanza, hii dua ni ya kila Muislam ama mu'min mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qat illa istajaba Allahu lah. Anasema kwa hakika hakuna Muislamu ama mu'min yoyote, asije mtu akasema kwamba mimi sio shekhe, mimi sio Nabii Yunus, kwa hiyo huenda nikaomba Allah subhanahu wa ta'ala asiniitikie. Wallahi, hili ni moja katika jambo ambalo tunabidi kuwa makini nalo katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha sami'un basir. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona kila kitu katika ulimwengu huu. Hamna ambaye atakayezungumza ama kufikiria jambo Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala analijua jambo hilo. Hamna kitakachompitikia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye ilmu juu ya kila kitu. Kwa hiyo asije mtu akaletewa fikra zilizokuwa hazina misingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kudhani ya kwamba labda huko kuomba kwake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna mashiko ambayo yatakayoifanya dua yake kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dua iliyokuwa nzito na dua ambayo yenye uzito uliokuwa mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ambayo yenye kutoka katika moyo wa binadamu na kuwa na ikhlas kumuomba peke yake Allah subhanahu wa ta'ala kidhati. Hii ni dua iliyokuwa nzito, na dua ambazo zilizokuwa bora ni zile dua ambazo zilizoombwa na wacha Mungu, na wacha Mungu waliokuwa bora ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala anapoweka ndani ya Quran dua za manabii wake ambao aliwatuma katika wakati tofauti, huwa kama vile anatufunza sisi ama kutueleza sisi, kama unataka kuomba na dua yako ikawa ni nzito na ipo katika hali yenye kuridhiwa na kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi omba kwa kutumia maneno haya ambayo yametumiwa na wacha Mungu waliokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la kwanza, asije mtu akasema kwamba mimi sio nabii ama mimi sio mcha Mungu ama mimi sio shekhe, kwa hiyo hii dua haiwezi kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote miongoni mwa Waislamu ama mu'min mbele Allah subhanahu wa ta'ala atakayeomba kwa kutumia hii dua, basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu dua yake hilo. Jambo la pili, Allah subhanahu wa ta'ala ameileta hii dua katika maisha ya binadamu ama ameieleza hii dua kupitia katika kisa cha Yunus alayhi salam. Mimi ningependa sote tufahamu nini ambacho kilichomtokea Yunus alayhi salam. Yunus alayhi salam wakati wake alipokuwa akiishi, ameondoka na akaenda mbali na watu wake kabla hajapewa ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akadhani kwamba tutamwacha hivi hivi, hatutomshika kutokana na makosa yake ambayo alikuwa ameyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala akamuingiza katika funzo kutokana na yale ambayo alikuwa ameyafanya, na hapo ndipo ambapo alipomwamuru nyangumi, huyu samaki alikuwa mkubwa kabisa, kummeza Yunus alayhi salam. Yunus alayhi salam alikuwepo ndani ya kiza, juu ya kiza, juu ya kiza, maana ilikuwa na kiza cha usiku na kiza cha bahari na kiza cha samaki. Hamna mmoja ambaye mwenye kuweza kumsikia Yunus alayhi salam yuko wapi, isipokuwa wakati huo yupo Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na hilo analitambua. Sasa yupo katika sehemu ambayo kuna kiza kitupu, dhiki, hajui nini cha kufanya. Kilichobakia ni kumuomba peke yake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Kwa hiyo ameomba dua hii hali ya kwamba yupo katika hali ya ugumu kwenye maisha yake, hali ya dhiki kwenye maisha yake, na Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha hayo ili nasi tuelewe kwamba pindi ambapo tunapokuwa katika hali kama hizo, basi hizi ndio dua za kutumia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dua gani? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kwamba ya Rabbi, hamna isipokuwa wa kuabudiwa isipokuwa wewe ya Rabbi peke yake, hamna mola mwingine isipokuwa wewe ya Rabbi peke yake. Subhanaka ya Rabbi, wewe umetakasika, wewe umekamilika ya Rabbi. Inni kuntu minadh dhalimin, mimi ndio miongoni mwa wale ambao walikosea, walijidhulumu mbele yako kwa kutenda dhambi. Kwa Yunus alayhi salam anamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya hapo anaomba msamaha mbele Allah subhanahu wa ta'ala kidhati, kutoka katika moyo wake, kwa ikhlas, kwa unyenyekevu mbele Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru katika maisha yake na akamjalia aliokuwa makubwa kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza kutoka ndani ya Quran. Allah subhanahu wa ta'ala anataka tufahamu suala hilo, na dua hii Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea ndani ya Quran ili tupate kuona umuhimu wa kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza katika miongoni mwa mafunzo yake, yeyote ambaye mwenye kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuyaangalia ama ni muangalizi juu ya maisha yako katika hali tofauti.
Kwa hiyo unapoomba msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unatengeneza ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuwa ni miongoni mwa watu ambao waliokuwa karibu na ni miongoni mwa watu ambao wenye kuelea katika dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema fastajabna lahu wa najainahu min algham wa kadhalika nunji almu'minin. Anasema basi tukamwitikia na tukamwokoa kutokana na hiyo dhiki ambayo Yunus alayhi salam alikuwa nayo, na hivyo ndivyo tunavyookoa waumini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na yeyote ambaye mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika hali kama hiyo, mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atamuokoa kama vile alivyomuokoa Yunus alayhi salam. Sasa yoyote ambaye alikuwa katika maisha ya dhiki, maisha ya ugumu, yoyote ambaye mwenye kuwa na matatizo aina mbalimbali, basi aitumie dua hii kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiangalia Yunus alayhi salam hakumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amnusuru kutokana na hali ambayo alikuwa nayo, kwamba ya Rabbi, naomba uninusuru unitoe katika tumbo la samaki huyu. La, Yunus alayhi salam aliomba tu msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kidhati. Alimtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Basi Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo yeye ndiyo aliotoa maamuzi ya kumnusuru na kumjalia alikuwa makubwa katika maisha yake. Alimnusuru, akamrudisha kwa watu wake na akamfanya kuwa miongoni mwa watu bora mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kupita hapo kipindi cha nyuma ambapo kabla hajaingizwa katika mtihani huu wa kumezwa na samaki katika maisha yake. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni kubwa katika maisha ya binadamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza pindi ambapo unapotaka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi itumie hii dua. Kwa hiyo unaweza kuanza ukasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, na ukaendelea na dua zingine, na unaweza kuanza na dua zingine na pia ukasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hivyo hivyo ikawa ni sababu ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuikubali dua yako hiyo ambayo ulikuwa umeiomba mbele yake. Ama ukaitumia hii dua pekee, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ukawa ni mwenye kuirudia mara kwa mara katika maisha yako, basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala, kama utakuwa umemuomba kidhati na umemuomba kutoka katika moyo wako kwa ikhlas, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoshea maumivu uliokuwa nayo, magumu uliokuwa nayo, machungu uliokuwa nayo, na atakuwekea wepesi katika maisha yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze katika njia iliyonyoka, atujalie kila la kheri, atufanye tuwe miongoni mwa wale ambao watakaokuwa wenye kuingia katika rehema zake na baraka zake katika maisha yetu hapa duniani kesho akhera. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.